Wachezaji wote kusema kweli waliondoka wako vizuri. Wachezaji wote 20 waliondoka na timu wako vizuri. Hakuna majeruhi, hakuna mtu mgonjwa, wote na hali nzuri na morali ya kupambana kupambania timu yao. Kama unavyojua kwamba tunapovuka katika group stage hii kuingia kwenye group stage, kuna manufaa mengi yanayopatikana. Mojawapo manufaa hayo ni klabu kuongeza kiasi cha pesa ambacho kinapata kwa kuingia ile round stage kwenye group stage. Na vile vile kubwa ambalo naliona vile vile kwa wachezaji wetu wanatakiwa wazidi kupambana kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu tukiangalia bado soka letu sisi la Tanzania ni professional, lakini kwa muda mwingine ni bado kama iko amateur. Kwa hiyo wanatakiwa na wao vile vile wacheze mechi hizi nyingi za kimataifa, waweze nao kujitangazia soko lao binafsi kama wachezaji, kuweza kwenda kucheza katika mechi timu zingine kubwa zaidi za nje ya Tanzania. Hivyo nafikiri sasa ni wao wenyewe vile vile ni nafasi yao ya kupambana kuweza kupita kwenye kuingia kwenye group stage. Kwenye group stage kuna mechi nyingi zinachezwa, vyombo vingi vya habari vinafuatilia, mawakala wengi wa wachezaji wanakuwa katika mechi hizo. Kwa hiyo ni nafasi kubwa wao wenyewe kujiuza. Kama wanaona tumecheza na mwaka jana, mwaka juzi tumecheza na Msuva, leo hiyo yupo Al Jadid Morocco, na watu wengine wanazidi kuondoka. Mbwana Ali Samatta alikuwa TP Mazembe, katokea Tanzania, watu wamemuona kwenye klabu bingwa hizi hizi, kachukuliwa, leo yupo Ubelgiji. Thomas Ulimwengu kacheza TP Mazembe, kaonekana kwenye Champions League, leo hii ameondoka kwenye nchi zingine ambazo zina mpira mkubwa na zina maendeleo mazuri ya mpira kuliko hapa tulipokuwa sisi. Nafikiri na leo ndio tunapewa rasmi uwanja kwa ajili ya kufanyia mazoezi kwa ajili ya kesho kuweza kupambana na timu ya Township. Viongozi waliokuwa kule chini ya Samuel Kumaye wametupa taarifa kwamba timu iko vizuri na wachezaji wana hari, na timu ya Township Rollers wamekuja hapa wamecheza kipindi cha kwanza na sisi tunaenda kumaliza kipindi cha pili kwao. Wao wameweza kutangulia kwa goli 2-1 kwenye kipindi cha kwanza na sisi tunaweza kubadilisha matokeo katika kipindi cha pili ambacho ndio kipindi cha mwisho kwao. Kwa kama unavyojua mashindano hayo kwamba wao wameweza kupata goli 2-1 na inawezekana sisi tukawafunga 2-1 au goli 3 au 2-0, tukaweza tukasonga moja kwa moja, ama tukawafunga goli 2-0 sisi tukawa tumesonga moja kwa moja, au tukapata sare kuwafunga wao 2-1 tukaenda kwenye mapigo ya penalti. Kwa hiyo kama Dar es Salaam Young Africans tunaona mchezo huu una nafasi kubwa sana kwa sisi kuweza kushinda katika mechi ya kesho na kuweza kubadili matokeo. Nakumbuka Yanga tulishawahi kufanya mapinduzi kama haya nchini Zimbabwe. Tuliondoka hapa timu ile tulikuwa tumefungana nao goli 1-1 na tukaenda Zimbabwe tukapata matokeo magoli 2-0 na mechi ikavunjika uwanjani baada ya kupata penalty. Kwa hiyo matokeo kama haya kwenye historia vile vile huwa yanajirudia. Kwa hiyo halitakuwa jambo la ajabu sana kama Yanga kesho tunaweza kabisa kwa 100% naamini kwamba tunaweza tukapindua matokeo, kwamba kipindi cha kwanza walipata wao cha dakika 90 na kipindi cha pili cha dakika 90 kitakuwa cha kwetu. Kama wao wameweza kutufunga kwetu, sisi tuna uwezo mkubwa wa kuwafunga kwao.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.